اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, popote pale mlipo ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, aula ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma na mapenzi na utukufu wake kutuwafikia mimi na nyinyi kuweza hivi sasa tupo katika muda huu tukiweza kusikiliza vipindi vyetu vile kama kawaida yetu. Hii ni huruma na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie afya iliyokuwa njema katika maisha yetu, na tunawaombea ndugu zetu wale ambao wanapitia masaibu mbalimbali, kunako maradhi, kunako maisha na kunako mitihani mbalimbali. Mwenyezi Mungu awafanzie uwepesi, na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini wako mahospitalini kwa maradhi au kwa mitihani mbalimbali, aidha ajali na vinginevyo, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake awajalie waweze kupona na waweze kuja kuungamana na wenzao kama kawaida kama kawaida. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pia amani katika maisha yetu, amani katika majumba yetu, amani baina sisi na familia zetu, amani baina ya sisi na wake zetu, amani baina ya sisi na watoto wetu, amani baina ya sisi na tunaochanganyikana nayo katika mitaa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie amani katika nchi yetu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tunayaomba haya kwa makusudi. Leo mimi na weye tuko hapa, wewe watazama video hii na mimi na rekodi video hii, ni kwa sababu tu ya utulivu. Kungalikopo kuna milio ya risasi ya rindima huko, hata hichi ninachokifanya hapa kisingewezekana kufanyika. Kwa ajili hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia hali hii, na ni jambo pia la kumwomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutudumisha katika hali hii hii. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ama leo, ama siku ya leo tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kama kawaida, tuliachia maswali mengi sana katika kipindi kilichopita, na sasa hivi tutaendelea kuyasoma maswali yetu kama kawaida, alafu tuyapatie majibu. Mmoja katika watu ametuuliza swali, lakini swali lake huyu bwana limewapita watu wenye maswali yote. Swali lake yeye ameliuliza la kipindi ambacho kilichopita, ni swali na pia ni kheri ndanimwe. Sasa kwa sababu ni zuri sana, nabidi tulitangulize hili alafu tuende na mengine. Anauliza Maalim Shabani, katika uradi uliotuelekeza katika vipindi vya karibuni hapa ulivyotuelekeza, basi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeona matokeo yake. Nimeona matokeo yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amen. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, katika uradi ambao umeufundisha katika vipindi ambavyo vilivyopita hapa karibuni, nimeona matokeo yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia nimewabaini wale ambao wanaonifanzia ubaya. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingo tusome tena baada. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hapa juzi tulisoma kuna kipindi kuna adhkari ambayo mimi niliielekeza. Nimeielekeza adhkari hile nikasema, jamani, wale watu ambao kwamba wanashikiliwa na mashakili mbalimbali, mafundo katika moyo, hasadi zimekuwa nyingi, pressure, yani moyo hauna amani. Naam, nikasema kwamba haya mambo inabidi tuyaondoe. Muda wote wawaza kufa kufa tu, yani wewe uwaze kuishi unawaza kufa tu.
Naam, umekata tamaa na kuendea majambo yako, na hali ya kuwa Allah kashatukataza tusiwe ni waja wenye kukata tamaa. Kwa ajili hiyo tukasema hem, tusome huu uradi, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala uradi huu utakuwa ni wenye kutusaidia. Sasa huyu ambaye ametutumia message anasema, Maalim Shabani, ule uradi nimeufanya, nimeona matokeo. Tena ilikuwa ni juzi tu hapa. Juzi jana, nafikiri tumeshinda jana mpaka leo. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, haya tunayoyasema ni kwa faida yetu. Naona sasa mpaka mtu asikie kwamba kuna mtu kafanya kaleta matokeo, na yeye ndio utakuta huyo anaingia kwenda kufanya. Wewe unaweza ukafanya usifanikiwe kwa sababu unasikiliza matokeo. Katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatumia, usisikilize matokeo ya mtu. Hata kama ukafanya zaidi ya miezi miwili usione matokeo, endelea kufanya. Yaani wewe mdhanie Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa majibu. Kwa ajili hiyo ndugu yangu, ndugu yetu huyu ameona matokeo. Sasa huyu aliyeona matokeo, jamani, huyu ana elimu gani kubwa? Sangine elimu aliyokuwa nayo ni ya kawaida tu ya kujua sala na vitu vidogo vidogo. Huyu aliyeona matokeo ni nani? Ni sahaba huyu. Maana ukielezea vitu sema walikuwa maswahaba hao bwana, wakifanya mambo yanakuwa. Lakini mtu huyo huyo yuko tayari akashindishwe makaburini mchana kucha, usiku kucha, umeshanifahamu, zaidi ya siku tatu au wiki au mwezi, yuko tayari kulala makaburini, lakini hayuko tayari kukesha kwa ajili ya kumdhukuru Allah ili majambo yake yapate kutatuka. Naam, na hii ni siri ndugu zangu. Waja wema wote walitatua mambo yao kwa kumdhukuru Allah subhanahu, kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao waliosoma waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Allah akawatoa kwenye mashaka mazito, akapita hapo anaondoka zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wale wote waliomnuulia ubaya hawakufanikiwa hata kumuona kwa bahati mbaya. Mtume kajipitia zake huyo, kaondoka zake. Ukienda huku Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fanajainahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, haya tunayoyasema ni bora ung'ang'ane na maneno ya Mungu hata mara bilioni 1 uyasome, lakini kuliko kwenda kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haiwezekani wewe usome maneno ya Allah zaidi ya mara milioni 1 alafu majibu yasije, wewe utakuwa muongo. Wewe utakuwa unaicheza shere nafsi yako, au unawacheza shere watu, au unafanya ili watu wakuone wewe ni mtu wa adhkari sana. Sema yule bwana alijicha Mungu lile muda wote subhanallah subhanallah. Unafanya kwa ajili ya ria. Lakini kama wafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, basi kwa ajili ya kumwelekea Allah straight, basi Allah lazima akupe majibu. Na kingine, ukifanya adhkari usiku, koma kumwadisia mtu asubuhi. Labda unayetaka kumhadithia unataka yeye apate mazingatio na yeye afanye, unakusudia labda kumpa nguvu, bwana mimi bana nimemsalia mtume muzio wiki yote, namsalia mtume mara nyingi sana, nimeona mambo yamekuwa mepesi, hem na wewe mfanya kwanza, labda kwa hivyo. Lakini hamna sababu yoyote, unakurupuka tu. Hey, mimi siku hizi bana mtu wa mtume mimi. Hujaulizwa tu shehe waanza kurupuka, mimi siku hizi mtu wa mtume sallallahu Allahu akbar, msalieni mtume. Sasa wewe unaharibu. Unafanyaje? Unaharibu. Na ukishakuwa umeharibu, basi msaada wa Allah utaukosa. Umeshanifahamu vizuri eh? Labda unataka uwape watu mazingatio. Kwa mfano, labda umefanya istighfari, mfano kama huyu ametuletea ili kutuambia na wala hakutaja jina lake, kasema Maalim Shabani, ulichokisema ni kweli kwamba fanyeni hivi mtapata matokeo, mimi nimepata. Labda umefanya umemwangamiza mwanga huko. Sasa unatuambia sisi kwa lengo na sisi imani zetu ziwe juu zaidi, kwamba tuyatumie maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, huyu ni mwanamke dada yetu huyu, Allah mjaze kheri na azee kumfungulia majambo yake. Tung'ang'ane na maneno ya Allah, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ngoja tusome swali lingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shaban, je, nikishasoma huo uradi ni lazima mtu nimuote niote kwamba ulisema kwamba tutaona ndoto ya mtu amekufa, ndoto jeneza linapita, ndoto ya watu wanazika. Je, lazima hiyo ndoto itatokea? Hii ndoto sio kama ni lazima kwamba ndio itatokea hivyo, lakini Matokeo yanaweza yakawa kwa design hiyo, Allah akakuonyesha akitaka, na unaweza usione hivyo, lakini lile ulilolikusudia likawa limekuwa. Mshanifahamu vizuri. Na namna ya Allah kukuonyesha majambo si lazima kwamba uone katika ruya, hasha wakalla. Mara nyingine wale wanaokufanzia ubaya wale utawakuta mmoja baada ya mwingine wanaanza kutajana au wanasemana, ah, sio mimi fulani, ah, sio mimi, vitu kama hivyo. Mshafahamu vizuri. Au wengine wanakujia bana, umemsikia fulani kasemaje? Kasema bana wewe mtu kadha kadha kadha. Na huyu kuna ukisikia anasema anasema bana wewe mchawi bana. Anasema bana wewe mchawi bana. Anasema hivi na hivi na hivi. Hali ya kuwa wewe uchawi hujui unavoanza wala unavomaliza. Basi hapo unajumlisha, tunaangalia, aha, kumbe huko na maana kuna watu wananifuatilia. Kumbe huko kuna watu kumbe wananiandama kwa ubaya. Tayari utakuwa ushapata majibu. Tumefahamiana eh? Mwenyezi Mungu atujaze kheri. Nadhani tumejibu maswali hayo ambayo ndugu zetu nimefurahi kwa kutangulia na swali hili kwa sababu najisikiaga raha unapoelekeza watu kitu alafu kile kitu watu wanafanikiwa. Mimi huwa najisikia faraja sana. Huenda saa nyingine faraja ninayojisikia mimi kuliko hata nyinyi mliyefanikiwa. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Ndugu yangu mtazamaji, hichi ni kipindi chetu cha maswali. Na wewe kama una la kwako unaweza ukatutumia katika WhatsApp, namba ndo hizo zinapita hapo. Lengo na makusudio, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, ila aljanna biidhnillahi alkarim. Kama kawaida yetu tumekuja na Subiani Kila. Hii bado ipo. Tulisema zimebakia 10 lakini zinaendelea kushuka. Sio sasa hivi ziko 8, sio 7. Subiani Kila bado ipo. Naam, hapo hapa tuna mafuta ya hii ni dawa ndugu zangu inaua majini wabaya waliokuwa mwilini walioshindikana. Itafute hii Subiani Kila, itakusaidia sana. Naam, haya ni mafuta ya Hizbul Bahari. Haya mafuta ya kuondosha vifungo, nuksi, mikosi, mashetani, mujarabu sana. Alafu hapa tuna mafuta halisi halisi ya sandaruti, mafuta ambayo yanasaidia mgongo, yanasaidia kichwa, yanasaidia macho, yanasaidia sikio, yanasaidia jino, yanasaidia miguu kuwaka moto, yanasaidia miguu kuwa na ganzi. Allahu akbar. Na mambo mengine mujarabu sana. Hapa leo tumekuja na bukhuril wiqaya. Allahu akbar. Dawa zipo nyingi kweli kweli. Bukhuril wiqaya. Hili ni fusho. Hili ukilichoma ndani hata kama kuna mashetani lazima wataondoka. Ili unaweza ukaitumia kulichemsha, ukatumia kujifusha kwa njia ya mvuke, au unaweza tu ukachukua kama kitezo ukachoma tu ndani ukafusha ndani kote, hata kama kuna mashetani wabaya wataondoka. Katika biashara ya wako fukisha ili bukhuri wiqaya kwa uwezo wa Allah, kama kuna vitu vibaya vitaondoka. Hata kwenye gari lako fukiza mle ndani ya gari, kama kuna ubaya umewekwa utaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa bukhuri alwiqaya. Naam, hapa tuna kashkash. Hii bana kashkashi sihir. Hii dawa ndugu zangu wapenzi watukufu inafanya mambo mengi sana. Hii inasaidia hata nguvu za kiume kwa wale waliosibiwa nguvu. Kuna watu wengine wanasibiwa nguvu za kiume kishirikina, yani kichawi. Akiwa nje huko anajikuta mashallah. Umeona eh? Anasema leo kwa hali ninayohisi nikifika kwa mami Sheghele mpira utachezeka kweli kweli. Lakini subhanallah, akifika kwa mami Sheghele wanasema kana kwamba vile msumari wa moto au chuma cha moto umekiweka jikoni mpaka ikawa kekundu, kisha baadaye ukaja ukakitumbukiza ndani ya maji, hatimaye siku kile chuma kikapoa. Ndio mfano anayokuwa huyu mtu aliyosihiriwa. Naam, nje huko akitembea huko akitembea akitembea akikutana na huko na wanawake, anasema kwa habari hii ninayoihisi ngoja niwahi nyumbani haraka mno. Lakini akifika nyumbani habaa manthura, vumbi tupu, hamna cha maana. Au mara nyingine anaweza akafanya lakini asifanikishe lile jambo lake. Kwa ajili hiyo itafute kashkash, itakusaidia kwa idhini ya Allah, itakusaidia kweli. Imewasaidia wengi mno mno. Na ndio maana ni dawa moja adimu sana. Unaweza kuikuta leo, kesho usikute. Unaweza kukuta kwanza ni ghali, mchanganyo wake ni ghali mno, lazima upate asali original. Naam. Alafu hapa tuna limau mujarabu. Limau mujarabu. Hii ni dawa kwenye malaria, UTI, wanaosibiwa. Naam. Na hii pia inasaidia kwenye jino. Kuna namna unafanya ukitaka jino liweze kupoa, kuna kitu nitakuelekeza, kitu kidogo tu. Unasaga, unatia umumu, alafu unaitia kwenye mswaki, unaweza ukapigia jino linaweza likapoa. Lakini hii hasa kwa ajili ya maradhi ya tumbo, ngiri, unasibiwa na maradhi ya UTI, maradhi ya sugu yanakusumbua, itafute hii, itakusaidia insha Allahu taala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, Tunawapendeni sana kwa ajili ya Allah na tunawakaribisha hapa Ummu Shifa au Maalim Shabani Dua Center. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani akihakikisha mambo yanakwenda kwa weledi, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, bila kumsahau Hamisi Ibn Kimaka, naye pia ndio msimamizi wetu wa vipindi akihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.